Nachoona ushindani utakuwa mkubwa. Kamara ni miongoni mwa goalkeeper ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Yaani yule story yake mnaijua? Kamara. Yule alikuwa namba 6.
Moussa Camara.
Yes, alikuwa anacheza namba 6. Lakini pia alikuwa anacheza beki ya kulia. Kwa hiyo msimuone tu vile, kwa sababu Kamara toka tu Tanzania mipira yote anadaka kwa miguu. Sijaona mpira anadaka kwa mkono. Kwa hiyo pia msishangae kumuona anatumia miguu yake mara nyingi kuokoa mipira. Ni kwa sababu pia alikuwa anacheza namba 6. Kwa hiyo binafsi upinzani utakuwa mkubwa. Manula ana kiwango kizuri, lakini Kamara pia ni goalkeeper mzuri zaidi ambaye kiukweli usiseme tu Kamara, unasema Kamara Spider bilioni 7. Yes, yule ndo mchezaji wa bilioni 7. Musa Kamara ndo mchezaji pekee ambaye amesajiliwa kwa bilioni 7.
Unasema mwenye nafasi yake karejea sasa, ndo huyo Manula. Kwa hiyo yeye inabidi ajipange kweli kweli.
Kila mtu apambane kwa nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake. Kama ni mimi kwa sasa Kamara.
Wewe ungeondoka na nani hapo kwenye first 11 yako kama KA? Yes.
Yes, kwa sasa Kamara, ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda. Kwa hiyo nitaondoka na Kamara tu, uongo unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Kamara kwenye first 11 yangu. Nimemaliza.
Bado hujamaliza. K, kiwango cha Augustine Okejepha siku ya leo unakizungumziaje?
Kila mchezaji ameperform kwa nafasi yake na kila mchezaji alikuwa vizuri na kila mchezaji alijua kwamba hii ni mechi ya kirafiki na anapopata nafasi anamuonyesha mwalimu. Umemzungumzia Okejepha, ni kawaida yake, lakini kumuona mtu kama Valentine Nouma amefanya noma kweli kweli leo uwanjani. Lakini pia Ladack Chasambi, kiukweli safari hii sijui tukose nini. Yaani safari hii tukapoteza nafasi ambayo tunaitaka. Lakini kiukweli wachezaji wetu wote wameperform kwenye kile kiwango ambacho tunakihitaji. Jamani tulieni kidogo. Tunaendelea kuwaombea Mungu wachezaji wetu wabaki kwenye viwango vyao ambavyo wapo navyo, na bado hujaiona Simba.
Ndio.
Bado sana. Yeah. Kwa hiyo leo tumeenjoy boli na tumefurahi kweli kweli. Tunarudi majumbani kwetu tukiwa tuna furaha kubwa, kwanza kumuona striker wetu Ateba akiscore leo. Yes, kwa hiyo hakuna mashaka.
Hakuna mashaka.
Dada K kwa mara ya kwanza anapata nafasi ya kucheza na ana score goal. Unamzungumziaje Ateba katika mchezo wake mmoja, goli mmoja na mikimbio yake sahihi wakati akiwa anakwenda kulishambulia goli?
Kumzungumzia Ateba leo itakuwa ni uongo. Actually ni mchezaji mzuri, haiondoi hiyo kariba yake, lakini tunahitaji kumuona zaidi kama wana Simba. Tunahitaji muda wa kutosha kuendelea kumuona striker wetu akiendelea kuscore. Kwa hiyo kumjaji leo Ateba ni uongo. Tushukuru Mungu amescore. Tukimzungumzia sana watamroga. Yeah.
Kwa hapa labda pengine inatoa tafsiri gani haswa kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tafsiri ni nzuri. Tafsiri ni nzuri. Tunaendelea kujipanga na tunaomba tuendelee kupata movie za, I mean, mechi na za movie mimi kupata mechi zaidi na zaidi kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Yeah.
Kwa Simba hii pengine tutarajie haswa kwa sababu mnaongoza ligi, ubingwa msimu huu bado tutaendelea kutarajia?
Kaka, unauliza ubingwa leo mechi ni mbili? Utakuwa sio mtu wa mpira. Ligi imeanza na kila timu inahitaji kupata ubingwa, kila timu inahitaji kuleta ushindani kwenye ligi, timu zimesajili kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia ubingwa leo, lakini tunatamani tuwe mabingwa, lakini kwa leo hatuwezi kuzungumzia.
Hajapata muda wa kucheza kwa muda mrefu tangu ligi imeanza, anamzungumzia Ladack Chasambi. Leo hii pia ameanza, unamzungumziaje performance aliyomaliza nayo ligi na hii aliyoionyesha hii leo?
Ni mchezaji mzuri, ameanzia alipoishia msimu uliopita. Yes, kiwango chake ni bora, ameweza kuassist leo, ameweza kuwa na mchezo mzuri. Talent ni talent tu bro, hata ukae miaka 100 bila kucheza, ukiingia uwanjani unakibuta. Yes.
Ulimwagia sifa nyingi sana Debora Fernandes, bado unaendelea tena kumuona yale yale makubwa ambayo akiendelea kuyafanya, na pale ulizungumza na kusema pale ni bado kitabu ndo kwanza kinaanza kufunguliwa.
Nafikiri ni 5% ya Debora Fernando Mavambo, lakini pia ni 5% ya Simba Sports ambao mnaiona leo. Kwa hiyo Mavambo ni mtu mwingine kabisa. Yaani ukisema Debora Fernandes Mavambo unasema razi za mpira ziwe juu yake. Yes, mpira unamtii. Mpira unafanya kila ambacho Debora anahitaji. Na Simba ni pepo ya wachezaji, na ndio maana unamuona Debora anacheza na tabasamu. Kwa hiyo bado hamjamuenjoy Debora, na ndio maana tunasema tunadhulumiwa. Hatuwezi kumwangalia Debora Fernando Mavambo dakika 90.
Huko ni kutudhulumu, na tumeandika barua TFF, tunaomba mechi zetu ziwe dakika 120. Huwezi kuishuhudia Simba dakika 90, utaenjoy nini? Yes, unatakiwa uwe na cha kuhistoria kuhadisia wajukuu zako, watoto wako kwamba kuna Debora Fernando Mavambo, kuna Musa Kamara, goalkeeper aliyosajiliwa Simba, alicheza takriban mechi 5, hajawahi kushika mpira kwenye mikono yake, ni anaokoa kwa miguu tu. Sasa wewe ukimwangalia Musa Kamara dakika 90 unaenjoy nini? Ukimwangalia Ladack Chasambi dakika 90 unaenjoy nini? Tunahitaji dakika 120 kuendelea kuenjoy zaidi.
Kwa namna sasa ambavyo mwenendo wa Simba unavyoendelea, matarajio makubwa hasa mkiwa kama mashabiki ni kuiona Simba inafika hatua gani katika michuano ya kimataifa.
Nafikiri matarajio yetu ni nusu fainali ya ligi ya shirikisho, lakini ikitupendeza zaidi hata tukienda fainali sio mbaya, na lolote linaweza kuwezekana kwa sababu tuna timu nzuri yenye wachezaji vijana wenye spirit ya hali ya juu. Kikubwa tu tusiwape pressure mashabiki, wa relax, watulie, waipe muda timu yao, waupe muda uongozi, kila kitu kitakwenda sawa.
Al Hilal leo ilikuwa ni kipimo sahihi kwa Simba?
Wao walikuja kushindana, walikuja pia kujipima, ni kipimo sahihi, lakini bado tunahitaji mechi zaidi za kirafiki. Yeah.
Tumzungumzie labda kocha Fadlu, performance yake michezo miwili goli 7, anaendelea kuiongoza Simba. Mnaiona Simba ya kocha Fadlu ni Simba ya namna gani?
Kwanza ni mwalimu mzuri ambaye anahitaji kuona kipaji cha kila mchezaji, na ndio maana anatoa nafasi kwa kila mtu ambaye unamuona kwamba huyu anastahili kucheza. Kwa hiyo binafsi acha tumpe. Tukianza kumzungumzia leo mwalimu naye ashaanza kujua Kiswahili, yule atapata pressure. Tumuache relax. Tumuache na timu yake relax, afundishe vijana wake. Yes.
Kwa kumalizia, kitu gani labda ambacho unaweza kuambia mashabiki wa mnyama ambacho labda unadhani ni cha muhimu sana ambacho unaweza kukizungumza kwa mashabiki?
Kikubwa ni kuendelea kujitokeza uwanjani tu. Yes, tuendelee kusupport timu, lakini kikubwa chingine ni kuhakikisha kwamba hatuupi pressure uongozi, hatuupi pressure timu, tu relax, timu bado inaendelea kutengenezwa, timu bado inaendelea kujengwa, kwa hiyo wa relax.
Kwa upande wako unachukuliaje mashabiki ambao wao wamesimamia upande wa kuikosoa timu tu, wao wamechagua engo hiyo?
Huyo sio shabiki wa mpira, huyo ni shabiki maandazi. Yes, yes.
Okay, mwaka jana matokeo ya Simba yalihairisha ndoa yako. Mwaka huu tuanze kushona suti
Nafikiri haki ya Mungu, subiri tucheze mashindano kwanza, shirikisho kaka. Unataka kunioa?
kwa sababu nilitangaza kwamba matokeo mazuri ya Simba ndio tiketi ya ndoa yako.
Exact ahadi iko pale pale, haiwezi kuvunjika. Yes. Acha tuone. Tukifika hatua nusu finali shirikisho, basi naona ndugu yangu unanimendea mendea. Unanifuata fuata. Kuwa karibu tu na uwanja wa Mkapa. Kuwa karibu na uwanja wa Mkapa, kuwa karibu Simba ilipo ifuate. Nikiona Simba anacheza shirikisho, ifuate. Ukiona tu nusu finali pap, unaondoka na jiko lako.
Bwana dada K, sio maneno yangu, lakini alizungumza alikamwe kuzungumza kwamba wakati mkishinda zile mechi goli 4, mkasema wenye ligi bado hawajaanza. Wao baada ya kwenda kuanza wameanza, wakwambia rasmi wao ndo wameanza ligi yao. Unaiona ile bato ya Simba na Yanga msimu huu kwenda kucompete katika kutafuta ubingwa, lihali Ahmed Ally ashawaambia kwamba wanakwenda kurudisha kila kitu msimu huu, ubaya ubwela.
Nafikiri sisi tupo kwa ajili ya kuishindania ubingwa na hatuchezi na Yanga peke yake, tunacheza na kila timu. Kwa hiyo sisi hatupo kwa ajili ya Yanga, tupo kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo wao kama wako kwa ajili ya sisi ni wao. Sisi tupo kwa ajili ya ligi kuu na mashindano mengine ambayo yanaendelea. Yes.
Miongoni mwa